Wa Simba ni Simba, ndo nakuja hivi. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.
Haleluya. Tukiwekwa gerezani, kawe wewe Mungu. Haleluya. Na popote tuendapo, Bwana Yesu uwe nasi.
Yani tabu na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Tabu ya mtu nisiyemjua niliichunguza. Tabu ya watu wa Ngorongoro tunaichunguza. Tabu wanaotaabika watu wote kwenye mazingira yote tunaichunguza. Huo ndo ubiri, ubiri kabisa. Kama hiki ndo kilimpeleka gereza, na hisi tutapelekwa wengi. Mimi naona mtatupeleka wengi, naona kabisa, kwa sababu hatuwezi kuishi maisha mengine sasa. Tuishi maisha gani mengine sasa zaidi haya? Wema wowote ambao watu watakuwa hawaoni faida yake, wema wowote ambao watu watakuwa hawaoni faida yake, huo hatutauita wema, hatutauona kama wema. Watu wanaendelea kwa sababu wema ulitakiwa kuna sura umhamasishe mtu, kuna sura anajikuta anaanza kuelewa, anasema kwa kweli, kwa kweli, kwa sababu hata sisi tuliomfuata Mbarikiwa Mwakipesile, wewe jua hatukumfuata, hatujaa tu tayari kimiujiza. Kuna watu tumesaidia, kuna wema ambao unaonyesha, unaona kabisa huu ni wema, unaona kabisa huu mfano huu hata waziri alitakia aige, unaona kabisa huu mfano huu hata rais mbunge alitakiwa aige mfano namna hii. Mimi nahisi hii ndo picha ya na maana halisi ya kuwa mwema. Mtoto wa Simba ni Simba, ndo nakuja hivi. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.
Tangulia Yesu mbele, kila tutapokanyaga ni uwepo wewe tele, mwovu asije tutesaga, na uwe yetu kengele.
Wakusanye, wakusifu